Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Mimi nafahamu ni mtu ambaye anapenda maendeleo na umekuwa ukapongeza watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mdogo wako bwana amepiga hatua kwa yule mwanamke ambaye anayempenda.
Nani?
Harmonize, sio kwa ubaya, alikuwa ni mdogo wako bado sio ni mdogo wako.
Yani nani?
Sasa Harmonize amepiga hatua yani kutoka kwenye single mpaka kutoka kwenda kuoa.
Kwenye nini hatua?
Hatujaona tukimpongeza mdogo wako ule. Si unajua tena ikiwe Diamond alikuwa anampongeza pia kwa mazuri, ataka tu kwa msupport.
Wewe umesema single.
Kutoka katika ile maisha yale ambayo Sasa hivi kama kambisha mtu pete nini anatambulika.
Alikuwa single? No, alikuwa single.
Alikuwa na mahusiano actually na Brianna, wakaja akaachana, akatokea mambo mengi, Kajala nini, nao ndio wamerudiana na kumvisha pete, nataka kumoa, ni hatua tuna imani wewe ulifanya hivyo, umeoa na nini na nini enzi hizo bwana, tusikupue makaburi hapa kina nani Irene ya. Tuendelee.
Hapana.
Tusikupue makaburi. Sawa.
Irene ana heshima yake, sikuwahi kumuoa, ni mwanamke ambaye ana maisha yake.
Sasa ndio tumesema tu
Mimi namheshimu sana. Ni kwamba issue ni moja tu ambayo tunaizungumzia wewe, lakini mimi nataka nikuulize kitu. Mimi sidhani kama na sijui kama Harmonize ndio sasa hivi anaingia kwenye mahusiano rasmi. Ndivyo ilivyo?
Yala kutambulika mpaka kupishana pete maana ni ya kwamba kama tusema ni kama posa fulani vya kimtindo, sawa.
Ya kutambulika. Okay.
Ni hatua moja hiyo.
Okay. Sawa.
Japokuwa alishaoa.
Sawa. Unasahau kwamba alishawahi kuoa.
Nimesema alishawahi kuoa.
Wakati anatoa talaka zake, uliziona?
Hapana.
Alikuonyesha?
Hapana.
Hamjui.
Ndio.
Sasa kama hamjui bado ni mume wa mtu.
So Harmonize bado mume wa mtu.
Kama hamjui bado ni mume wa mtu. Aliwaalika?
Hapana.
Kwenye harusi si mlialikwa?
Ya, harusi tuliona.
Kwenye talaka mmealikwa?
Hapana.
Nani anajua kwamba alitoa talaka tatu? Si hamjui?
Hatujawahi kulisikia leo, exclusive.
Na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo ukiniambia sijui anataka kuoa, sijui kamvisha mtu pete, mimi au siyajui. Mimi nachomjua ni yule wa kwanza kwa sababu ndo mke wake. Mimi sijui mimi sijui habari za kwamba yeye aliwahi kutoa, alitoa talaka tatu, mimi sifahamu.
Ambaye ni Sala.
Japo hayo ni maisha yake binafsi, lakini mimi sifahamu. Mimi nachojua yeye bado ni mume wa mtu na bado tunasimamia pale pale ni kwamba aliwahi kuoa. Kwa kama waligombana, waliachana ni wao. Lakini nyinyi kama wanahabari hamna taarifa kwamba aliwahi kutoa talaka. Si ndio? Na aliyevishwa pete na yeye mimi nadhani ana ndoa ya Kikristo ambayo hata na nyinyi wenyewe mnaijua. Mimi mwenyewe siijui. Sijui waliishia wapi na sifahamu kinachoendelea. Kwa kama wamevishana pete ni wao wamevishana pete, hongera yao wao. Mimi ya kwao mimi siyajui. Pete wamevishana lini?
Ilikuwa Jumamosi. Serena pale tulikula nini, shughuli kwa nzuri kweli.
Jumamosi. Jumamosi. Mimi hata hiyo taarifa sina.
Hakuli.
Na kitu kikiwa kikubwa mimi taarifa wanakuwa nayo.
So kwa of course ni engagement kitu kikubwa.
Ilikuwa ni issue kubwa. Mbona mimi sijui?
Okay, H Baba pia.
Na kulikuwa na wageni rasmi.
Of course wakina Majizo walikuwepo, yeah.
Walialikwa watu. Mbona mimi sijui?
Wakina brother wako Jembe ni Jembe from Mwanza kabisa alikuwepo.
Taarifa mimi hiyo sina. Sijaiona kwenye mtandao. Basi nahisi ni issue ndogo. Ndiye nahisi ni issue ndogo.
Walikuwa ni issue?
Sababu ingekuwa ni issue kubwa, mimi ningekuwa najua mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi nafuatilia hivyo vitu, ningekuwa najua, lakini sifahamu hiyo taarifa wala sijui hiyo taarifa.
Okay.
Taarifa ninayojua mimi ni ya Yanga kachukua kombe. Na lile basi wamekaa wachezaji juu wanapungia watu mikono.
Na Mayele wanatetema.
Hiyo ndo taarifa ambayo naijua.
Issue Harmonize na Kajala hujaisikia kabisa.
Sijui. Ila kama kuna kitu wamekifanya, kuna watu wanafahamu, wajipongeze wao. Ila mimi sifahamu, siwezi kutoa pongezi ya kitu ambacho sikijui. Kwa sababu usiwe mnafiki tu kashadadia, baba, baba, hapana, mimi sijui na sijui kinachoendelea. Wakati wanatongozana nyie mliitwa?
Hapana.
Naomba niulize nyie waandishi wa habari, wakati wanatongozana mliitwa?
Ila hizo ni issue za personal.
Hatukuwepo.
Personal. Personal ni nini?
Binafsi.
Binafsi. Binafsi, si ndio?
Ni private yao tuseme.
Wakati wanachana mlijuaje?
Tuliona kwenye pages maugomvi. Nakumbuka wewe ndio mtu wa kwanza kuposti video wakati Kajala na mwanae wanapelekwa Central pale Oyster Bay, na wakasema kwamba usiku huu ni hivi na hivi, umetoka airport tukawapeleka, ulikuwa unampigania mdogo wako baada ya kuchafuliwa kwenye mitandao, ili watu walikuwa wanasadiki hivyo. Sasa ndio hivyo wamerudiana bwana, wakati unachana tuliona.
Ndio narudi sasa. Kwa hiyo wakati wanaanza hamjui, ni issue ambayo ni binafsi, si ndio? Walivyoachana ndio mkajua, si ndio? Wamerudiana tena ndio mmejua. Kwa nini wakati wanatongozana hamkuwepo? Kwa nini mtu aseme leo naenda kumtongoza fulani? Si unataka jamii ijue? Msamaha ndio mmejua. Basi naombeni na wakiachana pia msiwaseme vibaya.
Kwa nini umeweka neno kuachana? Ina maana unahisi kwamba ataachana?
No. Kwa sababu kuna wasanii wanapeleka maisha yao kila kitu ni Instagram. Kila kitu public. Kila kitu watu wajue. Mahusiano, mimi nataka tunaambie kitu kimoja. Mimi huwa niko real sana. Kidogo tunataka tunaambie mwanamke unayempenda. Mwanamke unayempenda mnapendana. Uwezo ukavua nguo na mwanamke akavua nguo, mkapiga picha, mkapost, afu baadaye mnavishana pete. Yaani unamwandaa kuja kuwa mke. Wote mmevua nguo na ukavua nguo afu mnapiga picha. Afu baadaye mnasema mimi na wewe tunapendana. Mnapendana kweli? Au mnataka kupendana tu kwa sababu ya Instagram? Mimi nataka tu nimwambie mdogo wangu kwanza angetulia, arelax, afanye mziki wake. Mambo ya mahusiano haingiliwi na mtu au ni maisha yake binafsi. Afanye anachojisikia, ila watu wanataka mziki wake. Haya mengine ni yeye kaamua, haingiliwi na mtu. Wala mimi sitaki kuingilia mambo yake wala hata siyajui, lakini nachotaka kusema taarifa ya kule mimi sijui. Ningekuwa naijua ningeizungumzia hapa, lakini mimi sijui hiyo taarifa ya kule. Jamani, mtanisamee kwanza kwa hilo, sina hiyo taarifa. Taarifa ninayojua mimi Diamond yuko Ulaya sasa hivi anapiga mashow. Ndio taarifa ninayoijua mimi.
Okay.
Ndio taarifa kubwa.
H Baba, tuzungumzie kuhusiana na hizo taarifa ambazo unazijua. Kipindi ambacho Harmonize aliyekuwa mdogo wako hapo awali na Kajala wanaachana, kulikuwa na maneno kwamba upande wa pili, upande wa WCB walisababisha kuvujisha zile video na kuweka utengano kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Wewe ulikuwa kule. Hili jambo lina ukweli?
Mimi sioni sababisho. Mimi naona ni maneno ya watu, sio sababisho. Kwa sababu, ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Aliyepiga video call nani?
Yeye mwenyewe.
Harmonize alipiga.
Narudia tena, aliyepiga video call nani?
Alikuwa msanii ambaye anaitwa Harmonize.
Sasa anamlaumu nani?
Lakini kuna kwenye nchi yetu kuna private.
Twende taratibu basi. Unaenda kumlaumu nani?
Amlaumu Bigi kwamba alihusika kuvujisha zile video.
Sorry, alikuwa na mlaumu wa Rayvanny.
Hawezi. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Kama unajua nchi yako ina utaratibu wa maisha binafsi ya kwako wewe, kwa nini upige picha alafu uonyeshe jinsi ulivyo wewe?
Lakini ni kosa hilo, tunaenda kwenye cyber security.
Hiyo ipo. Sasa baadaye unamlaumu nani? Usilaumu watu, usisingizie watu. Hizi lawama za kupeleka si kila kitu Diamond kafanya, Diamond kafanya kitu gani? Hajafanya hicho kitu. Mimi nilikuwa kule naongea ukweli, hajafanya hicho kitu wala hahusiki.
Na Ray
Hahusiki. Hahusiki na issue gani sasa? Si wewe ndio umepiga video mwenyewe. Yeye alikuwa hajui kama mtoto, hajui kama yule mtoto ni mtoto wa mtu wake. Yeye alikuwa hajui. Yeye alikuwa hajui. Unapigaje simu alafu unajionyesha vile? Ndio maana niliwaambia yale sio ya kuingilia. Leo hawa hapo
Mmerudiana.
wameenda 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 wameenda, wamegombanisha watu wamegombanisha, yani watu ndio wamegombanishwa yani. Alafu wenyewe hawa hapo wanarudiana. Wewe ulishawahi kuona lini umesikia eti msamaha kurudiana eti na mwanamke ni gari? Ushasikia?
Nchi mbili sasa.
Msamaha wa kurudiana na mwanamke ni gari. Yaani unamkosea mwanamke, unamchukua yeye na mwanae unaweka ndani wote, alafu baadaye unaanzisha kesi, kesi pia haieleweki, alafu baadaye tena unarudi tena unalianzisha tena. Eti unasema kwamba msamaha ni gari. Msamaha ni gari.
Watu wanaamini hivyo kwamba unapoomba msamaha lazima utoe kitu cha kuafford ule msamaha.
Unamuona huyo mwenye jezi? Kaka yake kabisa na Harmonize.
dereva wa Wasafi Media.
Kaka yake kabisa. Kaka yake tumbo moja, kaka yake. Aliongea nini? Swala noti ku. Tuendelee.
Okay, H Baba pia
Labda H Baba, imekuwa na tetesi kwamba Harmonize amekuwa hadumu sana na watu. I mean, labda katika kundi la Konde Gang watu wengi wamekuwa wakitoka kwa muda mchache. Watu wengi sana wamekuwa na mashaka hapa. Tumemwona moja ya mtu ambaye wa karibu alishawahi kufanya kazi naye, amelionyesha akasema kwamba Harmonize ana ukabila na wewe ulikuwa miongoni mwa watu wenye ukaribu naye. Je, hili unanyoshaje? Kwa nini Harmonize hakai na watu na watu kwa muda mchache wanaondoka? Watu wa karibu namaanisha kama wewe.
Mimi bana, mimi binafsi aliozungumza hivyo ni kakaangu. Q Chief. Alizungumza hilo jambo akimaanisha kwa sababu alikuwepo na ameshuhudia. Mimi ni Msukuma, maskini ya Mungu, siwezi kuingilia mambo ya kabila la mtu mwingine na ubinafsi wa mtu mwingine. Mimi siingilii. Ila mimi nazungumzia kuhusu H Baba. Mimi kwa kweli, kiukweli kabisa, mimi hakuna kitu sipendi kama uongo. Narudia, Hakuna kitu sipendi kabisa kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Nikisema sipendi mtu muongo na maanisha sipendi mtu muongo. Na hakuna mtu mbaya kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Yaani siongei kwa sababu leo nimesimama hapa wala nini, hapana. Sipendi mtu muongo kwenye maisha yangu. Niliongopewa vitu vingi sana. Niliongopewa vitu vingi sana na baadaye ikawa ni issue kwamba sasa yani H Baba tumtafutie sababu sasa hapa.
Muondoe.
Yani H Baba tumtafutie sababu. Yani unamtafutia sababu ipi? Yani wewe mwenyewe unaona H Baba alivyopambana kuhusiana na wewe, alafu hujampa chochote. Mimi sitaki kulipwa kuhusu yale ambayo nilikuwa nayafanya. Nilitaka kulipwa kuhusu kazi niliyoifanya wimbo Attitude. Basi. Sasa pale alipokuja kujichanganya ni kwamba unajua mle ndani, hata kama ukiangalia mle ndani, asilimia kubwa wengi, asilimia kubwa mle wengi ni kabila lake. Asilimia kubwa ni kabila lake. Lakini mimi niliwahi kumwambia huu kabila utakuja kusababisha matatizo sababu sio mzuri. Changanya watu, hawatoke huko, hawatoke huko. Wakaja Kill na Chidi. Sawa? Imeenda kuna yule nani mwanadada nani Angela. Yes.
Wazo kutoka kwako.
Yeah. Ah?
Hilo ni wazo kutoka kwako.
Ah, yani wanafanya vizuri. Lakini issue ni kwamba watu wanahisi kuna ukabila. Mimi sidhani kama kuna ukabila upo, ila yeye lazima apendelee nyumbani kwao kwa sababu ndio sehemu ambapo yeye alipotokea yeye. Asiposapoti sanaa ya kwao ataonekana ni binafsi kwa kuhusu kwao. Lakini pia sisi kaka zako tuheshimu basi. Kama unasema nilikuwa kijijini na kuangalia H Baba kwenye TV, mimi na wazazi wangu tunafurahia, usije kunidhulumu leo.
Alishakwambia hivyo.
Okay.
Kumbe ni shabiki yake kitambo sana.
Ananisimulia vitu ambavyo mimi mwenyewe nishavisahau. Lakini mimi nikamwambia sasa, kama wewe kweli ni mdogo wangu, usinidhulumu. Kwa sababu sisi leo wasanii wa zamani tunasema vibaya. Hawana kitu, hawana lolote, si chochote, wamefulia, sio wamefanyaje. Ndugu zangu, msituseme hivyo. Kwa sababu kuna vitu hata sisi pia tunapitia, hatulipi hizo fedha. Sasa wewe unatamani H Baba awe na gorofa. Gorofa nalipata wapi na wakati mimi nadhulumiwa?
Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Liz TV.